Ameweka misingi yake. Nakumbuka wakati mtumishi fulani alikuwa bado mwimbaji mdogo tu, ni rafiki yangu. Alikuwa anaenda kila mahali. Yaani sometimes hata hajaalikwa, yeye anajipeleka, anaenda anafanya kazi ya Mungu, anaimba, anasema mimi kwa kweli mimi namtumikia Mungu. Hata usiponipa shilingi basi haina shida. Lakini kafika wakati Mungu akamuinua. Baada ya kumuinua Mungu basi akaonekana sasa kwamba yeye ni wa thamani. Kwamba kile kipawa tayari kimegeuka kuwa kama baraka kwake. Akaanza sasa kuweka misingi yake kwamba bana, niangalie basi hata chochote nikija kule, nisije nikarudi bure. Naona kila mmoja unakuta na sababu yake. Unakuta mwingine ana familia, mwingine hana familia, lakini anatamani afike kwenye kazi ya Mungu kuhudumu kama mwimbaji hapa Guda Kiarute, mfano nimwalike kwenye huduma yangu pale. Pale Ngusero aje. Sasa akija pale, kama mimi mtumishi wa Mungu natambua karama za waimbaji, nitamsapoti kusema kwamba ni mtumishi wa Mungu kama mimi kwa